Cinderella. Cinderella aliishi na mama wa kambo na dada zake wawili wa kambo katika nyumba kubwa ya kifahari. Ingawa nyumba iling'aa, siku zake zilijaa kazi ngumu na pumzi za uchovu. Kuanzia alfajiri hadi usiku, alifagia sakafu, alipika na kushona nguo. Hata hivyo, tabasamu lake tulivu liliifanya nyumba ijae joto. Mama wa kambo alimfanya alale kwenye dari chafu karibu na bomba la moshi. Mavazi yake yalichafuliwa na majivu, na dada zake wa kambo wakamcheka wakimwita msichana wa majivu. Kila siku alipika, alisafisha na kushona kwa mikono iliyochoka. Lakini ndani ya moyo wake kimya, ndoto ndogo ziliendelea kung'aa. Asubuhi moja, mjumbe wa kifalme alipiga hodi mlangoni mwao. Alitangaza karamu kubwa ambapo kila binti wa ufalme alikaribishwa. Mwangaza wa tumaini uliwaka machoni pa Cinderella. Lakini familia yake ya kambo walicheka kwa dharau na kugeuka. Usiku huo, dada zake wa kambo walimetameta kwa hariri, utepe na vito. "Naweza kwenda pia?" Cinderella aliuliza kwa sauti ya upole. Kwa tabasamu la ukatili, mama wa kambo alirarua gauni lake la zamani vipande vipande. Walipoondoka, Cinderella aliketi chini na kulia kwa huzuni. Machozi yake yalipoanguka, chumba kilijaa mwanga laini. Malaika mzuri alijitokeza na kunong'ona, "Usilie mtoto wangu mpendwa." Kwa pigo la fimbo yake ya uchawi, nyuzi za fedha ziliruka angani. Vitambaa vilivyopasuka viligeuka kuwa gauni la kung'aa, na viatu vya kioo vikang'aa miguuni mwake kama mwanga wa nyota. Tikiti kubwa ilipanuka na kuwa gari la dhahabu mbele ya macho yake. Panya waligeuka kuwa farasi wazuri na mjusi akawa dereva mwenye hadhi. "Kumbuka, uchawi utaisha saa 6 usiku," malaika alisema kwa upole. Moyo ukimdunda, Cinderella alienda mbio kuelekea taa za ikulu. Muziki ulizunguka ndani ya kumbi zilizojaa mishumaa na kicheko. Cinderella alipoingia, ukumbi ukatulia kwa mshangao. Mfalme mwana alisujudu na kutoa mkono wake kwa macho yanayong'aa. Waliendelea kucheza kana kwamba muda wenyewe umesimama. Saa kubwa ilianza kupiga mara 12. Cinderella alishtuka na kukimbia chini ya ngazi, gauni lake likipepea kama mwanga wa mwezi. Gari lilibadilika tena kuwa tikiti na uchawi ukatoweka usiku. Kwenye ngazi, kiatu cha kioo kiliangaza kama nyota iliyoanguka.